Orodha ya operesheni za kijeshi za Marekani na idadi ya vita alivyopigana. George Washington ni mmoja wa watu waliofikisha Marekani hapo ilipo leo. George Washington alikuwa mwanasiasa, kiongozi wa kijeshi na rais wa kwanza wa Marekani kati ya mwaka 1789 hadi 1797, na alikuwa mwalimu katika masomo ya Freemason ndani ya vyuo vya Freemason. Na kukumbusha historia ya George Washington kwamba alikuwa mwalimu mzuri wa Freemason. Pia ndiyo rais wa kwanza wa Marekani, ili upate kujua misingi ya taifa la Marekani imesukwa kwa misingi ipi. Rais George Washington kama rais wa kwanza Marekani alitawala kuanzia Aprili 30 mwaka 1789 hadi Machi 4 mwaka 1797. Makamu wake wa urais alikuwa John Adams, aliyemfuata John Adams. Rais George Washington alizaliwa Februari 22 mwaka 1732. Alifariki tarehe 14 Disemba mwaka 1799 akiwa na umri wa miaka 67. Alikuwa akiishi katika eneo la Mount Vernon mjini Virginia. Alizikwa mjini Washington. Rais George Washington alikuwa mwanachama mkubwa wa Freemason na anatizamika kama binadamu aliyepata mafanikio makubwa katika siasa, lakini pia alishiriki kwa kiasi kikubwa biashara ya utumwa. Histori ya mataifa mengi, hasa mataifa makubwa, imejengwa kwa vita na umwagaji damu, kwa sababu kuna muda huwezi kutengeneza amani bila kuanzisha vita. Moja kanuni na mikakati ya vita, nchi itatakiwa kuanzisha vita ili kuzuia vita vikubwa zaidi na kuhakikisha amani. Kwa hiyo leo tuangalie taifa la Marekani jinsi lilivyoendesha vita na operesheni mbalimbali hadi kufikia leo karne ya 21. Moja, vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani, Aprili 12 mwaka 1861 hadi Mei 26 mwaka 1865. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyopiganwa kati ya muungano wa kaskazini na muungano wa kusini. Mashirika hayo yaliundwa na majimbo yaliyojitenga kutoka katika muungano. Sababu kuu ya vita ilikuwa mzozo juu ya kuruhusu utumwa kuenea katika maeneo ya magharibi, huku baadhi ya watu walikuwa hawaridhishwi na utumwa kwa kuona kufanya hivyo kukisababisha kuongezeka kwa idadi kubwa ya watumwa. Jimbo la Tennessee, Mei 7 mwaka 1861 liliingia katika CSA Julai 2, 1861. CSA kirefu chake Kiswahili ni Shirikisho la Madola ya Marekani, kwa Kiingereza ni Confederate States of America. The Southern State, kwa maana majimbo yaliyoungana upande wa kusini, yalikuwa kama serikali ya muda mfupi ambayo ilikuwepo kusini mwa Marekani wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe Marekani. Muungano huu ulianzishwa mnamo mwaka 1861 na majimbo saba ya kusini ambako utumwa ulikuwa halali baada ya uchaguzi wa Abraham Lincoln kuwa rais wa Marekani. Jimbo la Carolina upande wa kaskazini lilipata uhuru Mei 20 mwaka 1861. Baada ya hapo wakatangaza kuingia katika shirikisho la CSA Mei 21, 1861. Majimbo ya kusini Marekani yalikuwa Carolina, Mississippi, Florida, Alabama, Georgia, Louisiana na Texas. Majimbo ya kaskazini Marekani yalikuwa Virginia, Arkansas, Tennessee. Majimbo ya kusini Marekani yakiongozwa na jimbo la Carolina na kujiunga na majimbo ya kaskazini Marekani. Mji mkuu wa kwanza wa shirikisho ulikuwa Montgomery, Alabama. Baada ya muda mwingi wa mji mkuu ulikuwa Richmond pamoja na Virginia. Jimbo la Alabama la Montgomery lilitangazwa kwa mji mkuu wa shirikisho baada ya kunyakua jimbo la Virginia na Richmond mnamo Oktoba 7. Wilaya yenye jamii ya Wahindi ikiwa sehemu ya shirikisho ambao idadi ya watu wengi walionekana sio waaminifu ndani ya shirikisho. Kwa hiyo Wahindi wengi walifukuzwa kwenda maeneo ambayo mataifa ya watumwa yaliundwa. Serikali ya Marekani iliidhinisha kufukuzwa kwa Wahindi kutoka jimbo la Georgia na majimbo mengine ya kusini. Kwa hiyo chaguo la Wahindi likawa kuchagua upande gani waingie ili wapigane ili kutetea uhuru wao, kwa sababu ukweli ulionekana kwamba wazungu hawakutaka kuacha utumwa. Sehemu ya wilaya ya India kulikuwa na jamhuri tano kulingana na idadi ya makabila makubwa ya Kihindi. Moja, Cherokee ambao walikuwa na idadi kubwa ya watumwa. Mbili, Choctaw, Creek, Chickasaw na Seminole. Senate ya CSA iliundwa na wawakilishi wawili kutoka kila jimbo pamoja na mwakilishi mmoja kutoka kila jamhuri ya India bila haki ya kupiga kura. Watu kutoka Uingereza kutokea pwani mashariki mwa Marekani ya kaskazini katika karne ya 17 walikuja kama wezi kutoka Uingereza. Walichukua ardhi kwa kupigana na wenyeji wa Kihindi.
Katika vita vya uhuru wa Marekani ilipata uhuru wao kutoka kwa Uingereza uliotangazwa mwaka 1783 na kukubaliwa na Uingereza baada ya vita mwaka 1776. Baadaye Marekani ilipanua eneo hadi bahari ya Pacific, ikatoa ardhi ya eneo lililokuwa la Wahindi wazalendo, ikapokea kuja wahamiaji wengi kutoka nchi zote za Ulaya pamoja na kuingia watumwa walioletwa kutoka Afrika. Tangu karne ya 19 wahamiaji walifika pia kutoka Asia, hasa China na Japan. Katika vita dhidi ya Hispania na Mexico, Marekani ilipanua eneo lake kwenda kusini. Vita vya wenyewe kwa wenyewe ya Marekani ilipigwa kuanzia mwaka 1861 hadi 1865 kati ya majimbo ya kusini na majimbo ya kaskazini nchini Marekani. Sababu mojawapo muhimu ya vita ilikuwa ni suala la utumwa. Majimbo ya kaskazini yaliwahi kupinga utumwa kuwa marufuku, lakini majimbo ya kusini yaliendelea na sheria zilizoruhusu utumwa na matajiri wengi wa kusini walitegemea kazi ya watumwa. Mfarakano ulianza huku kuna majimbo yakiona ni bora yawe madola mapya. Mwaka 1861 madola ya kusini mashariki yalitangaza kujiondoa katika muungano na kuanzisha shirikisho la madola ya Amerika. Vita ilianza na vilidumu miaka 4 na watu 650 walikufa. Lakini mwishoni kaskazini ilishinda vita dhidi ya kusini, na matokeo ya vita ilikuwa utumwa upigwe marufuku na watumwa walipewa haki za kiraia. Lakini watumwa wengi wa awali waliendelea kuwa maskini, na baada ya muda sheria mpya katika majimbo ya kusini zilinyima haki nyingi za kiraia, huku kukiwa na sheria kwa watu weusi ikisema watu weusi wanapaswa kuishi chini ya mfumo wa ubaguzi wa rangi kusini Marekani. Sheria zilitenganisha watu pamoja na matumizi ya shule, vyuo, majengo na taasisi za burudani kulingana na rangi ya ngozi, zilizozuia ndoa kati ya watu weupe na watu weusi, na walizuia watu maskini wasitumie haki za kiraia zilizopigwa marufuku, huku wakiweka tofauti katika uwezo wa kiuchumi kati ya makundi katika jamii. Baada ya muda, Marekani ilileta mapinduzi ya kiteknolojia ya kompyuta na internet yaliyoenea kwa kasi ya haraka hata kushinda sehemu nyingi za dunia. Baada ya kumalizika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani, nchi ikatengenezwa kwa migongo na jasho la watu weusi. Pia kwa kiasi kikubwa taifa la Marekani na mataifa mengi makubwa ya Ulaya yalitengenezwa kwa kuwalazimisha kufanya kazi ngumu watu weusi, hata kwa kumwaga damu. Taifa la Marekani lilipanda kiuchumi kwa kiasi hadi kufikia viwango vya nchi mbalimbali za Ulaya. Muda baada ya muda, Marekani ikaanza kupata nguvu kubwa ya kiuchumi na kujijenga kijeshi. Taifa la Marekani baada ya kukomaa kiuchumi na kijeshi, wakawa hawana mshipa wa uoga. Marekani wakaja na mpango kazi. Marekani wakaanza mipango ya kufadhili ugaidi na uasi duniani kote ili kuanzisha operesheni mbalimbali za kijeshi. Marekani 2. Marekani ilifanya operesheni za kijeshi za majini na nchi kavu dhidi ya Ufaransa katika karne ya 19. Chanzo cha mzozo kilianzia wakati wa masika mwaka 1776. Ufalme wa Ufaransa ulikuwa mshirika muhimu zaidi wa Marekani katika vita vya mapinduzi ndani ya Marekani. Na mnamo mwaka 1778 mkataba wa muungano ulitiwa saini ili kuunganisha majimbo yote Marekani. Hata hivyo, mnamo Novemba 19 mwaka 1784, baada ya mapinduzi ya Ufaransa ambayo yalisababisha kupinduliwa kwa utawala wa kifalme, Marekani ilitia saini mkataba wa Uingereza. Makubaliano haya yalisuluhisha baadhi ya masuala yenye utata kati ya Marekani na Uingereza ambayo yalikuwa yamehifadhiwa tangu vita vya uhuru wa Marekani, na pia mkataba ulitoa masharti ya kiuchumi yenye manufaa kwa pande zote mbili. Ukweli kwamba Marekani ilitangaza kutoegemea upande wowote katika mzozo kati ya Uingereza na Ufaransa. Kisha Marekani waliidhinisha mikataba ya kibiashara na Uingereza iliyosababisha hasira kubwa kwa Wafaransa. Chanzo kingine cha mzozo huo, Marekani walikataa kulipa deni kwa Ufaransa, wakielezea kuwa deni lilikuwa kwa mfalme wa Ufaransa na sio kwa Jamhuri ya Ufaransa. Wafaransa walijibu mapigo kwa kuanza kukamata meli za wafanyabiashara wa Marekani zilizokuwa zikielekea Uingereza. Wakati huo balozi mpya wa Marekani Charles Pinckney aliwasili mjini Paris mnamo Disemba 1796. Serikali ya Ufaransa ilikataa kumpokea. Mwishoni mwa mwaka 1796, rais wa Marekani alitoa taarifa yake kila mwaka kwa bunge la Marekani. Rais John Adams alitangaza kukataa kwa Ufaransa kujadiliana na Marekani kuhusu meli walizoteka. Badala yake akatangaza mahitaji ya Marekani na kuchukua nafasi ya kujihami. Mnamo Aprili mwaka 1798, Rais wa Marekani John Adams alifika mbele ya Congress na habari juu ya kesi ya kutekwa kwa mali za Marekani, huku maajenti wa Ufaransa walidai pesa nyingi kutoka kwa serikali ya Marekani ili kuanza mazungumzo ya kurejesha meli zao kwa njia za kidiplomasia.
Mahusiano ambayo yalichukuliwa na Wamarekani kama matusi mabaya. Meli za Ufaransa zikaanza kufanya doria kubwa katika bahari ya Atlantic ya Marekani. Wakati huo huo zilileta hasara kwa wafanyabiashara wa Marekani, huku hazikupata upinzani wowote. Wafaransa walikuwa wakiwadharau sana Wamarekani. Mnamo Juni 21 mwaka 1797, katika jimbo la Timothy Pickering alihutubia Congress akitangaza kukamatwa kwa meli za wafanyabiashara 316 katika miezi 11 iliyopita. Wamarekani bado hawakuwa na jeshi bora la wanamaji, lakini walikuwa na meli nyingi na ngome chache za baharini. Matukio ya kuporwa kwa meli za Marekani kuliongezeka, jambo ambalo likapelekea kulihitaji ufafanuzi wa haraka ndani ya jeshi la wanamaji la Marekani. Congress ilimpa rais mamlaka muhimu ya kupata meli 12 kila moja ikiwa na hata bunduki 22 na kuanzisha kwa ujenzi wa meli za kivita. Mnamo Julai 7 mwaka 1798, Congress ilifuta mikataba yote iliyosainiwa na Ufaransa. Hii ilifuatiwa na ruhusa ya kushambulia meli za Kifaransa. Tukio hili ndilo linahesabika kama sababu ya vita kati ya Marekani na Ufaransa. Marekani aliendesha vita vya utumwa mwaka 1801 katika nchi za Afrika Kaskazini. Vita hivyo vilifahamika kama vita vya kwanza na vya pili vya Barbar 1812. Biashara ya utumwa ilikuwa ni mfumo unaotoa fursa kwa binadamu kumiliki binadamu wenzake kama mali yake. Binadamu anayemilikiwa anakuwa na hadhi sawa na chombo au kifaa chochote kinachoweza kuuzwa. Mfumo huu wa utumwa ulianza kabla ya elimu mbalimbali kubuniwa. Utumwa ukawa maarufu hasa kabla ya harakati za ukoloni duniani. Utumwa ulikolea haswa kuanzia karne ya 15, ambapo watumwa walihitajika katika shughuli za kilimo na uchimbaji madini kama sehemu mbalimbali ulimwenguni, hasa Marekani na sehemu nyingi kama vile Uarabuni. Watumwa walikuwa wakitafutwa, hasa watumwa wanawake ndio ilikuwa bidhaa muhimu kwa ajili ya uasherati. Mfumo huu ulitengeneza matabaka ya mabwana ambao humiliki watumwa na watwana. Kuanzia karne ya 15 au kabla ya 15 kulikuwa na biashara ya utumwa kupitia bahari ya Hindi. Biashara hiyo haramu ilikuwa ikisimamiwa na jamii ya Kiarabu kama madalali kutokana na ukaribu wao na nchi za Kiafrika. Hivyo Waarabu walihusika na biashara hii kwa kivuli cha kueneza dini ya Uislamu baada ya kupatikana jitihada za kukomesha utumwa. Wazungu kupitia Roman Empire wakaja na mpango wa ukoloni, wakaanza kueneza itikadi za Kikristo tena hata kwa vita. Lakini bado harakati ya biashara ya utumwa iliendelea, watu waliokuwa wakisambaziana watumwa. Mwarabu alihusika pakubwa akiwa kama wakala anayeuza watumwa kwa wazungu kutoka Afrika na kuwasambaza Ulaya na Asia hadi kufikia karne ya 20. Wanawake wa Kibantu walipata shida huko Mogadishu, Somalia na katika maeneo yote ya Afrika kwa ajili ya kufanya kazi ngumu katika mataifa ya Ulaya na Marekani katika miaka 1882 hadi 1883. Wanahistoria wa Ulaya na Marekani wamekadiria kwamba biashara ya utumwa ilifanyika au ilidumu kati ya mwaka 650 hadi miaka 1960. Watu wa Kiafrika walionekana kama jamii tofauti, hivyo walifanywa kuwa jamii ya watumwa na kufanya kazi ngumu kama kazi za ujenzi na mfano wake. Hivyo watumwa wengi walikuwa wakitolewa Afrika kupitia bahari ya Sham na bahari ya Hindi na kutoka katika jangwa la Sahara. Vita vya Barbar vilifanyika mara mbili mwanzoni mwa karne ya 20 kati ya Marekani na majimbo ya Afrika Kaskazini. Sababu ya vita hivyo ilikuwa ni mashambulizi mengi ya maharamia wa Kiafrika wakishambulia meli za wafanyabiashara wa Marekani ili kupata fidia au kodi. Mashambulio haya yalikuja baada ya wafanyabiashara wa Marekani walikataa kutoa fidia au kulipa malipo. Vikosi vya majini vya Marekani badala yake vilishambulia miji ya maharamia na kuwalazimisha watawala wao kutia saini makubaliano ili meli za Marekani zipite bila malipo au kulipa kodi. Vita vya kwanza vya Barbar mwaka 1801 hadi 1805 vilikuwa vita vya kwanza vya Marekani kupigana nje ya taifa la Marekani. Maharamia wa Kiafrika katika bahari ya Mediterania na bahari ya Hindi walidai Marekani kulipa kodi kama haki yao. Kodi ilikuwa hadi 20% ya mapato ya taifa katika miaka 1790. Utawala mpya wa Marekani chini ya Rais Thomas Jefferson ulichagua kutatua swala hilo kwa nguvu. Miaka kadhaa ya vita vya baharini huku kukiwa na mashambulio kutoka ardhini vililazimisha kukubaliana amani. Hata hivyo, makubaliano hayo hayakuleta suluhu na hayakusuluhisha shida ya maharamia. Vita vya pili vya Barbar mwaka 1815 baada ya vita vya kimataifa huko Ulaya na Marekani kumalizika. Vita hivyo kati ya Uingereza na Marekani ya mwaka 1812 hadi 1814 na vita vya Napoleon, mataifa yenye nguvu zaidi yaliweza kuzingatia bahari za Afrika. Lakini Marekani bado ilikuwa na tamaa, hali iliyopelekea Marekani kutokuwa tayari kulipa kodi. Kikosi cha Marekani chini ya uongozi wa Rais Stephen Decatur Aliagiza mashambulizi mabaya ya saa 6 dhidi ya Algeria. Mashambulio hayo yalidhoofisha sana nguvu za maharamia wa Kiafrika na hatimaye Marekani walishinda na waliweza kutatua tatizo la usalama na biashara zikawa zinapita kwa usalama katika bahari ya Mediterania. 4. Vita kati ya Marekani na Hispania. Matokeo ya vita hii, Marekani walishinda dhidi ya Uhispania. Kuhusu nchi ya Cuba, matokeo ya vita, Cuba ikawa ipo chini ya usimamizi wa jeshi la Marekani. Vita hii ya Marekani na Hispania ilitokea mwaka 1898. Ilianza kwa mashambulizi ya Marekani tarehe 25 Aprili dhidi ya nchi hiyo ya Puerto Rico iliyokuwa koloni la Hispania. Vita viliishia tarehe 12 Agosti mwaka 1898. Jeshi la Hispania kama mtawala wa Cuba na Ufilipino lilijisalimisha kwa Marekani. Marekani baada ya vita hivyo ilijipanua katika maeneo ya Ufilipino na Cuba. Hivyo Marekani ilitoa makoloni yote ya Hispania: 1. Puerto Rico, 2. Cuba, 3. Filipino. Vita hii ilikuwa mwanzo wa Marekani kufuata siasa ya nje ya upanuzi katika maeneo ya mbali. Kabla ya vita hii, Marekani ilishughulikia kupanua maeneo yake kwenye bara la Amerika Kaskazini dhidi ya wakazi asilia na dhidi ya Mexico. Marekani ilitumia nafasi ya ghasia za mapinduzi ya wananchi wa Cuba dhidi ya utawala wa kikoloni wa Hispania ili kuuvamia na kuondoa utawala wa Hispania ili Cuba ipate utaifa wao na uhuru wao, lakini lengo la Marekani lilikuwa ni kujitanua na kuongeza ushawishi. Sababu kuu ya vita ni mlipuko usiojulikana katika manuari ya Marekani katika bandari ya Havana, Cuba. Kwa hiyo inawezekana pia mlipuko ulitengenezwa na Marekani wenyewe ili waweze kutangaza vita dhidi ya Hispania, ingawa sababu ya mlipuko haijajulikana hadi leo ilikuwa nini. Hispania haikuweza kushindana na manuari na silaha za Marekani zilizokuwa zimeendelea kiteknolojia. Sababu ya pili ya ushindi wa Marekani ni ukaribu wa Marekani na uwanja wa vita. Hispania ikajikuta inashindwa kuongeza wanajeshi na silaha. 5. Vita vya Uingereza na Marekani. Uingereza iliingia vitani kutaka kuhujumu uchumi na biashara ya Marekani pamoja na kuzuia hamu ya Marekani ya kutaka kupanua maeneo yake. Vita vya Anglo-America mwaka 1812 hadi 1815. Vita vilikuwa kama matokeo ya hamu ya Great Britain kutokana na maagizo ya kifalme kupigana vita na Marekani. Great Britain ni ufalme wa muungano wa Ireland Kaskazini na Great Britain. Kiingereza ni United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Ni nchi ya visiwani huko Ulaya ya Kaskazini Magharibi. Inafahamika kama taifa la Uingereza. Uingereza ni taifa moja baada ya kupatikana muungano wa visiwa hivi: Scotland, Wales, Ireland ya Kaskazini Mashariki mwa kisiwa, Ireland ya Kaskazini, Ireland ya Kaskazini Mashariki mwa kisiwa. Hayo ni mataifa yapo kwenye muungano wa kifalme. Kwa hiyo Uingereza ilitaka kudhoofisha uchumi na biashara ya Marekani wakati wa vita vya Napoleon kati ya Uingereza na Ufaransa. Wakati huo jeshi la wanamaji la Uingereza lilikamata meli za Kimarekani. Walikamata meli hizo kwa kisingizio kwamba baadhi ya Waingereza walitoka Uingereza kukimbilia au kuhamia Marekani. Kwa hiyo walikuwa wamejificha juu ya mgongo wa Marekani. Baada ya tukio hilo la kutekwa meli za Marekani mwaka 1807, Marekani walipitisha sheria ya vikwazo ya kutoingia Mwingereza nchini Marekani na Marekani yoyote hatotakiwa kwenda England. Chama cha vita kiliundwa ndani ya bunge la Congress. Mnamo Juni 18 mwaka 1812, Rais wa Marekani na bunge lake la Congress walitangaza vita dhidi ya Uingereza. Mapigano yalianza Juni 1812. Mapigano yalipatikana katika maeneo ya mpaka wa Marekani na Canada na Mexico. Kwa sababu Canada na Mexico walikuwa makoloni ya Uingereza, hivyo vita vikupiganwa Uingereza wala Marekani. Vita vilimalizika mwaka 1815. Wahindi wekundu walishiriki katika vita kwa pande zote mbili. Wahindi waliokuwa upande wa Uingereza lilikuwa kabila la Shawnee, walikuwa katika jimbo la Kansas wakiongozwa na kabila la Tecumseh. Makabila haya yalikuwa upande wa Uingereza kama mateka wa Uingereza na wasaliti kwa Marekani. Kwa upande wa Marekani waliongozwa na makabila matano. Vita vilikuwa vikali majini. Wakati wa kampeni 1812 na 1813 za kumaliza vita, udhaifu wa vita kwa Marekani ulidhihirika. Kwa hivyo majaribio ya Marekani ya kuchukua maeneo ya Canada na Mexico yalimalizika bila mafanikio. Upande wa Marekani waliongozwa na makabila matano. Vita ilikuwa vikali mjini. Wakati wa kampeni za 1812 na 1813 za kumaliza vita, udhaifu wa vita kwa Marekani ulidhihirika.
Kwa hiyo majaribio ya Marekani ya kuchukua maeneo ya Canada na Mexico yalimalizika bila mafanikio. Marekani walikuwa wanaitaka Canada na Mexico yawe mataifa huru kisha yeye ajitanue. 5. Vita vya Mexico na Marekani mwaka 1846 hadi 1848. Huko Mexico, vita hii ilisababishwa na uingiliaji na uvamizi wa Marekani kwa Mexico. Vita hivyo vilitokana na migogoro ya maeneo baada ya Marekani kunyakua jimbo la Texas mwaka 1848. Texas walitangaza uhuru wao baada ya kushawishiwa na Marekani kwamba Texas wanatakiwa kuwa jimbo huru. Texas wakadai uhuru wao kutoka kwa Mexico mnamo mwaka 1836. Texas walipata uhuru bila makubaliano na Mexico, mambo yaliyopelekea kutokuridhishwa kwa mpango huo. Baada ya kupita muda, Texas inatambuliwa kimataifa kama jimbo huru. Serikali ya Mexico ilikataa mara kwa mara kutambua uhuru wa Texas, ikilitizama jimbo hilo kama eneo lake la waasi. Mwishowe Mexico ilikubali kutambua uhuru wa Texas, lakini tu baada ya kuingia au kujiunga Texas na Marekani. Baada ya muda likaonekana jambo la kawaida. Lakini wakati huo huo Mexico ilisisitiza kwamba Texas inapaswa kukua kama nchi huru na isiwe nchi ndani ya Marekani. Sababu ya kuanza kwa vita ilikuwa ni mzozo kati ya Mexico na Texas juu ya maeneo mawili kati ya mito ya Nueces na Rio Grande. Marekani ilisisitiza kuwa maeneo yote hayo ni sehemu ya Texas, wakati Mexico inadai kuwa ardhi hizo ni maeneo ya Mexico na kamwe daima sehemu hizo zitakuwa na kubaki kwa sehemu za Mexico. Baada ya Texas kuingizwa ndani ya Marekani, ikawa sababu ya kuanza kwa vita nchini Marekani. Vita viliungwa mkono na wanademokrasia wengi na kukataliwa na baadhi ya watu wachache. Matokeo ya vita, Mexico ilipoteza maeneo mengi, kubwa zaidi ya Mexico ambayo yalikuwa karibu asilimia 55. Marekani walichukua jimbo la Upper California, Arizona, Nevada na Utah. Wanasiasa wa Marekani walitumia miaka kadhaa kujadili utumwa katika maeneo mapya na hatimaye wakaamua juu ya maelewano ya mwaka 1850, California pekee ndiyo itatambuliwa kama jimbo lisilotakiwa kuwa na utumwa. Huko Mexico, kupotea kwa eneo kubwa kulichochea serikali kufafanua sera ya ukoloni wa mikoa ya kaskazini kama njia ya kuzuia hasara zaidi. 7. Vita vya pili vya Afyun mwaka 1856, vita vya China na Marekani. Vita vya pili vya Afyun ni vita kati ya Uingereza, Ufaransa na ufalme wa Qing ambayo ilidumu kutoka mwaka 1856 hadi 1860. Afyun ni aina ya maua au majani yalitumika kama dawa asilia inayopatikana kutokana na utomvu uliokauka. Jina lake la kisayansi ni Papaver somniferum, kwa Kiingereza ni opium poppy. Ndani yake kuna kemikali mbalimbali. Afyun ni dawa kali kabisa zenye uwezo wa kutuliza maumivu, lakini zinasababisha pia ulevi. Pia kuna muda afyun ilikuwa inatumika kama madawa ya kulevya. China ina maeneo mengi ambayo yalikuwa na wafalme tofauti katika kila jimbo. Maeneo yote hayo leo yanafahamika kama Jamhuri ya Watu wa China. Maeneo yalikuwa yakitawaliwa na nasaba au koo mbalimbali. Historia ya China hugawanyika katika vipindi vya nasaba au koo za kifalme. Vipindi muhimu zaidi ni kama ifuatavyo: Nasaba ya Qin mwaka 221 hadi 207 KK, nasaba ya Han mwaka 206 KK hadi 220 BK, kipindi cha Miliki Tatu mwaka 220 hadi 280, nasaba ya Jin mwaka 265 hadi 240, kipindi cha nasaba ya kusini na kaskazini mwaka 420 na 581, nasaba ya Sui mwaka 581 hadi 618, nasaba ya Tang mwaka 618 hadi 907, nasaba tano na Miliki 10 mwaka 907 hadi 960, nasaba ya Song mwaka 960 hadi 1279, nasaba ya Yuan mwaka 1279 hadi 1368, nasaba ya Ming mwaka 1368 hadi 1644, ya Qing mwaka 1644 hadi 1911. Utawala wa kifalme uliendelea hadi mapinduzi ya China mwaka 1911. Kuanzia mwaka 1851 hadi 1864, utawala wa Qing ulikuwa katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, jambo lililopelekea kudhoofika kwa nguvu za ufalme wa Manchu baada ya vita vya kwanza vya Afyun. Sun Yat-sen tarehe 12 Novemba 1866 hadi tarehe 12 Machi 1925 alikuwa kiongozi wa kisiasa nchini China aliyeshiriki katika mapinduzi ya China ya mwaka 1918 yaliyoondoa utawala wa kifalme nchini China. Yat-sen akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya China na ndio mwanzilishi wa chama cha Kuomintang.
Yat-sen aliishi nchi za nje, jambo lililopelekea kuwa na maarifa makubwa ya nchi za nje. Hivyo aliona jinsi gani China ilikuwa nyuma na akasikitika juu ya siasa za ufalme wa nasaba ya Qing. Aliandika mapendekezo ya mabadiliko na matengenezo ya utawala, lakini tabaka la viongozi wa kifalme haikutambua elimu yake isiyofuata mapokeo ya Kichina, hivyo hakusikilizwa. Mwaka 1894 Sun alianzisha vikundi vya Wachina wasioridhishwa na hali ya nchi kama yeye na kujadili mipango ya mapinduzi. Mwaka 1895 kundi lake lilipanga mapinduzi mjini Canton. Mapinduzi yalikandamizwa vikali na serikali, wenzake kadhaa waliuawa. Hap Sun alilazimishwa kuondoka China. Miaka 16 iliyofuata alikaa nje ya China akiwa Ulaya, Marekani, Kanada na Japan. Alikusanya fedha kwa mipango ya mapinduzi na akakusanya Wachina waliopinga serikali ya ufalme wa Qing. Mwaka 1905 akiwa nchini Japani aliunda kundi la Tongmenghui lililokuwa mtangulizi wa chama cha Kuomintang kilichokuja baadaye. Lakini wakati fulani alifukuzwa Japani akaenda Marekani. Wakati huo aliacha kuvaa nguo za Kichina akakata na nywele zake ndefu. Mapinduzi yalianza hatua ya mwanzo za vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wafanyabiashara wa kigeni waliwahurumia wakina Taiping. Uingereza, Ufaransa na Marekani zilidumisha kutegemea upande wowote katika hatua ya awali ya maasi ya Taiping. Mnamo mwaka 1854 walijaribu kutumia vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa madhumuni ya maslahi yao wenyewe. Wawakilishi wa kidiplomasia wa nchi hizi waliwasilisha kwa Kaisari mahitaji ya pamoja kujadili tena mikataba ya mwaka 1842 hadi 1844. Mamlaka zilidai wenyewe haki ya kufanya biashara isiyo na kikomo kote Uchina, kupokelewa kwa mabalozi wao wa kudumu huko Beijing na haki rasmi ya kufanya biashara ya kulevya. Serikali ya ufalme wa Qing ilikataa madai haya, lakini hii haikusababisha mzozo kwa wazi, kwani vikosi vya kijeshi vya Uingereza wakati huo vilikuwa katika vita kati ya Urusi na Uajemi, kwa maana Iran dhidi ya Uingereza, ili kukandamiza uasi nchini India. Wakati Uingereza, Ufaransa na Urusi zilikomboa majeshi yao baada ya vita vya uhalifu, Waingereza walianza kutafuta kisingizio cha kuanzisha mzozo mwingine wa kijeshi ndani ya ufalme wa Qing. Sababu ya vita kati ya Uingereza na China, Wachina walizuia meli ya Uingereza ambayo ilikuwa ikifanya biashara ya magendo. Kulikuwa na mashaka kwamba meli hii ilikuwa ikijihusisha na uharamia wa magendo. Watu 12 wa Uingereza walikamatwa. Baada ya tukio hili, Uingereza ilitangaza vita dhidi ya dola ya Qing. Vita ikawahusisha Uingereza, Ufaransa, Marekani. Charles Cousin Montauban anaongoza wanajeshi wa Ufaransa vitani. Vilipiganwa na Uingereza na Ufaransa dhidi ya dola ya Qing. Uingereza ilijaribu kufungua njia katika majimbo ndani ya China na kukamata bandari. Mnamo mwaka 1851 vita vya wenyewe kwa wenyewe vilianza nchini China, wananchi wakiwa dhidi ya dola ya ufalme wa Qing. Jimbo la Taiping lilichukia serikali ya kifalme ya Qing. Wafanyabiashara wa kigeni walikuwa upande wa Taiping ili kupigana na ufalme huo. Mnamo mwaka 1854 Uingereza, Ufaransa na Marekani walirekebisha mikataba 1841 hadi 42. Walidai wenyewe haki ya biashara isiyo na kikomo duniani kote, hivyo China hana ruhusa ya kukataa kufanya biashara ya madawa ya kulevya kama matokeo ya fitina za kisiasa. Mnamo Oktoba 1856 Uingereza ilianzisha vita mpya nchini China. Ufaransa ikajiunga na Uingereza. Wakati huo Urusi ilikuwa ikitoa msaada wa kijeshi kwa dola ya kifalme ya Qing. Mnamo Disemba 1857 askari wa Anglo-French walizunguka mji wa Kantona kutaka kusainiwa kwa makubaliano kuhusu hali ngumu ya China. Lakini serikali ya China haikukubali madai hayo. Kisha askari wa Anglo-Ufaransa waliendelea kuteka na kuharibu miji. Mnamo mwaka 1860 jeshi la pamoja la Anglo-Ufaransa liliwashinda wanajeshi wa Manchurian na Mongolia kama msaada kutoka Urusi kwenda China. Baada ya hapo Uingereza waliitishia Beijing. Mnamo Oktoba 24 hadi 25 1860 mikataba ya Beijing ilitiwa saini. Dola ya Qing ililipa fidia kubwa na walikubali biashara za nje na waliruhusu matumizi ya Wachina kama nguvu kazi ya watumwa katika makoloni ya Uingereza na Ufaransa. Wakati huo huo, vikosi vya kijeshi vya Marekani na Ufaransa vilionekana kwenye bahari ya China. Mnamo Agosti 29, 1842, baada ya ushindi mkubwa wa Uingereza, Uingereza ilikuwa juu ya dola ya Qing huku akiwa mateka. Uingereza ilitoa mkataba. Chini ya mkataba huo ikitaka dola ya Qing ilipe fidia kubwa kwa Uingereza na kukabidhi kisiwa cha Hong Kong na kufungua bandari kwa ajili ya biashara za Uingereza, jambo lililopelekea vyanzo vikubwa vya mapato kwa Uingereza kutokana na uuzaji wa madawa ya kulevya.
Baada ya dola Qing kwa kipindi kirefu ilianza kudhoofika na machafuko ya wenyewe kwa wenyewe yalizidi kuwa faida kwa nchi za Ulaya, ambayo yalisababisha nchi hiyo kufanywa watumwa na mataifa ya Ulaya na kuenea kwa uraibu wa dawa za kulevya, uharibifu na kutokuwa na idadi kubwa ya watu. Kuanzia wakati huo na kuendelea, sehemu ya kusini ya peninsula ya Kowloon huko China karibu na Mongolia ilikuwa chini ya Uingereza na Urusi. Baada ya kipindi cha vurugu za wenyewe kwa wenyewe, Jamhuri ya China ilitawaliwa na chama cha Kuomintang chini ya Rais Chiang Kai-shek. Wakati wa vita ya kuu ya pili ya dunia, sehemu kubwa ilitwaliwa na Japan. Wakati huo chama cha kikomunisti cha China kiliandaa jeshi kikapambana na serikali ya Kuomintang, kibaraka wa Japan. Pia baada ya mwisho wa vita kuu vya dunia, wakomunisti waliendelea kupingana na serikali yao iliyokuwa kibaraka wa nchi za Magharibi na Marekani. Baada ya Japani kushindwa vita ya pili mwaka 1949, serikali ya Kuomintang ilishindwa na kukimbilia Taiwan. Huku wakomunisti baada ya ushindi chini ya Mao Zedong walianza kutawala China bara kama Jamhuri ya Watu wa China, na chama cha Kuomintang walikimbilia kisiwa cha Taiwan, walitawala kama sehemu ya Jamhuri ya Watu wa China. Kuomintang ni chama cha kisiasa katika Jamhuri ya China. Iliundwa mwaka 1919 na Sun Yat-sen kama chama cha Jamhuri ya China. Mfuasi wake kama kiongozi wa chama alikuwa Chiang Kai-shek. Kuomintang ilitawala China hadi 1949 iliposhindwa na wakomunisti chini ya Mao Zedong katika vita wenyewe kwa wenyewe ya China. Wafuasi wengi walihamia kisiwa cha Taiwan na kuendeleza chama chao huko. Kuomintang ilikuwa chama cha pekee cha Taiwan, Jamhuri ya China, kilichoruhusiwa hadi 1991. Tangu mwaka 2000 chama cha Kuomintang kikaanza kushindwa na China bara katika uchaguzi, jambo lililopelekea kuwa chama cha upinzani na kusapotiwa na mataifa ya Magharibi. 8. Vita vya Ufilipino na Marekani mwaka 1899. Ni vita ya kwanza vya Jamhuri ya Ufilipino vya kutafuta uhuru kutoka kwa Marekani. Vita hivyo vilianza mwaka 1899 hadi 1902 wakati serikali ya Ufilipino ilipoutambua rasmi utawala wa Marekani. Mapigano kati ya vitengo vya serikali na vikundi vyenye silaha vya waasi na Ufilipino yaliendelea hadi mwaka 1913. Sababu ya vita. Mnamo mwaka 1896 maasi makubwa yalianza nchini Ufilipino dhidi ya utawala wa Hispania kama koloni. Maasi yalifadhiliwa na Marekani ili Amerika ipate wepesi wa kuingia na kuitawala Ufilipino, lakini wazalendo wa Ufilipino walikosa kuungwa mkono na nchi zenye nguvu. Serikali ya Marekani iliwaahidi watu wa Ufilipino kwamba Ufilipino itatangazwa kuwa nchi huru. Mnamo Aprili 1898 Marekani ilianzisha operesheni za kijeshi dhidi ya Uhispania kwa kisingizio cha kuwasaidia waasi wa Cuba na Ufilipino na waasi wengine kutoka nchi ya Puerto Rico baada ya kuungana. Uhispania ambayo ilikuwa imeshikilia nchi hizi kuwa chini ya himaya yake tangu karne ya 16 ilishindwa vita. Marekani ilizisaidia nchi ilizotaka kupata uhuru kutoka kwa Uhispania kwa njia nyingi na kuwashinda wanajeshi wa Uhispania na kuwalazimisha kuondoka katika eneo la makoloni. Walakini baada ya vita, Marekani haikuwa na haraka kwa nchi hizi, lakini pia haikupanga kutoa uhuru ulioahidiwa. Ufilipino ilitangaza uhuru wake kutoka kwa Uhispania mnamo Juni 12, 1898, ndani ya miezi miwili kabla ya mwisho wa vita vya Uhispania na Marekani. Wahispania walidhibiti mji mkuu tu na viunga vyake, lakini Marekani haikutambua uhuru wa Ufilipino wakati Ufilipino imetangaza kupata uhuru. Mnamo Disemba 10, 1898 Marekani iliinunua Ufilipino kutoka Uhispania kwa dola milioni 20 kulingana na mkataba wa amani wa Paris wa mwaka 1898. Mkataba ulisainiwa baada ya kumalizika kwa vita vya Uhispania na Marekani. Rasmi Ufilipino ilikuwa chini ya ulinzi wa Marekani, ambayo haikuwa sehemu ya mipango ya Jamhuri ya Ufilipino. Sababu ya haraka ya vita kati ya Marekani na Ufilipino ilikuwa ni tukio lililotokea usiku wa Februari 4 mwaka 1899 kwenye daraja la San Juan karibu na Manila. Mwanajeshi wa Marekani alimpiga risasi na kumuua Mfilipino mmoja akiingia katika kambi ya Marekani. Askari wa Marekani alijaribu kuwazuia Filipino, lakini Mfilipino huyo hakujua Kiingereza. Matokeo yake Marekani huyo alifyatua risasi. Baada ya masaa kadhaa, mapigano ya kweli yalianza. Jeshi la Marekani lilishinda haraka jeshi lisilo na silaha na ambalo halijajiandaa la Ufilipino lililoamriwa na Emilio Aguinaldo. Vita vilifanyika karibu na mji mkuu wa Ufilipino Februari 4 hadi 5. Katika vita hivyo Marekani 12,000 walishinda kwa urahisi jeshi la Aguinaldo 15,000, huku akipoteza watu 50 kwa 60 waliouawa na 225 kujeruhiwa. Hasara kwa Ufilipino ilifikia watu 2,000 kwa waliouawa na kujeruhiwa, Lakini Aguinaldo alifanikiwa kutoroka na mabaki ya wanajeshi wake kwenye milima ya kaskazini. Mnamo Machi 31 Wamarekani walichukua Malolos, mji mkuu wa Jamhuri ya Ufilipino, ingawa jiji hili tayari lilikuwa limechomwa moto kwa maksudi na jeshi la Ufilipino lililorudi nyuma. Mnamo Mei 1899, baada ya Wahispania kuondoka kwenda katika jiji la Zamboanga, Jenerali wa Ufilipino Vicente Alvarez alitangaza Jamhuri Huru ya Zamboanga. Marekani waliunga mkono jamhuri hii ya kujitenga. Wanajeshi wa Marekani wa Meja Jenerali Arthur MacArthur walianza kusonga mbele polepole kuelekea kaskazini mwa kisiwa cha Luzon. Mnamo Agosti 11, 1899, Marekani ilituma wanajeshi 11,000 kusimamisha jeshi la Jamhuri ya Ufilipino. Lakini vita vya msituni vilikuwa vimepamba moto, kwa hiyo katika hatua za mwanzo za vita jeshi la Marekani lilipata hasara kubwa. Hapo awali kulikuwa na wanajeshi 40,000 pekee wa Marekani nchini Ufilipino, lakini katika muda wa miaka miwili iliyofuata jeshi linalokalia Ufilipino lilipaswa kuwa zaidi ya mara tatu. Baada ya kupita muda kulizuka vita, ugomvi ulianza ndani ya serikali ya Ufilipino iliyowekwa na Marekani juu ya hatima ya baadaye ya nchi. Rais wa Jamhuri ya Aguinaldo Paterno na viongozi wengine mnamo Mei 7, 1899 walimuondoa mkuu wa serikali ya Jamhuri Mabini madarakani. Mnamo Oktoba 1899 Wamarekani walianzisha mashambulizi mapya nchini Ufilipino. Mnamo mwaka 1899 kulikuwa na vita vikubwa kati ya Marekani na Wafilipino. Wafilipino walijilinda kwa nguvu katika sehemu kadhaa, haswa kwenye uwanja wa Tirad Pass mnamo Disemba 2, 1899. Lakini mwanzoni mwa mwaka 1900 jeshi lao lilikuwa limegawanyika katika vikundi tofauti ambavyo vilikuwa vimegeukia operation ya kupigana na waasi. Mnamo Machi 23, 1901 Wamarekani walimkamata Aguinaldo mnamo Aprili 1, 1901 huko Manila. Lakini mwanzoni mwa mwaka 1900 jeshi lao lilikuwa limegawanyika katika vikundi tofauti ambavyo vilikuwa vimegeukia operation ya kupigana na waasi. Mnamo Machi 23, 1901 Wamarekani walimkamata Aguinaldo mnamo Aprili 1, 1901 huko Manila. Aguinaldo aliapa kutambua mamlaka ya Marekani juu ya Ufilipino na kuahidi kuwa mtiifu kwa serikali ya Marekani. Wiki tatu baadaye aliwahutubia Wafilipino hadharani akiwahimiza waweke silaha zao chini, lakini kutekwa kwa Aguinaldo hakukufanya kutuliza hisia kwa wazalendo wa Ufilipino kama serikali ya Marekani ilivyotarajia. Vikosi vipya vya wanaharakati viliundwa vikiongozwa na Jenerali Miguel Malvar. Vita vilianza tena mnamo Septemba 28, 1901. Wafilipino walishambulia ngome ya kijeshi ya Marekani katika mji wa Balangiga katika kisiwa cha Samar. Kati ya Marekani 74 ni 26 tu walionusurika, ambapo 22 walijeruhiwa. Baada ya hapo, Brigedia Jenerali wa Marekani Jacob Smith aliamuru kuwa wenyeji wote wa kisiwa cha Samar, lakini agizo hili halikutekelezwa. Kwa kulipiza kisasi, Jenerali Smith aliamuru kuuawa watu 50,000. Baada ya hapo, Marekani waliwaua makundi makubwa ya wafungwa wa Ufilipino na wanakijiji walioshukiwa kuwaunga mkono waasi. Mnamo Aprili 1902, Jenerali Malvar alijisalimisha kwa Marekani pamoja na mke wake mgonjwa na watoto pamoja na askari wake bora 3,000. Kwa hakika Malvar alikuwa jenerali wa mwisho aliye tayari kupigania nchi yake ya Ufilipino. Viongozi wakubwa wa Ufilipino walikubali ushindi wa Marekani, lakini katika baadhi ya maeneo ya Ufilipino kulikuwa na visiwa na idadi kubwa vikundi vya wapiganaji wa Moroko, na waliendelea na vita hadi mwaka 1913. Vita hivyo vilimgharimu Marekani dola milioni 600, kiasi kikubwa sana wakati huo, na wakati huo Ufilipino ilikuwa eneo tegemezi kiuchumi kwa Marekani. Mnamo mwaka 1935 Ufilipino walipokea uhuru wao kutoka mwaka 1946 baada ya vita vya pili vya dunia. Vita vya Marekani katika karne ya 20. Kumbuka tunaangazia vita vya Marekani katika karne ya 20 hadi kufikia kuwa taifa lenye nguvu duniani. Itaendelea sehemu ya pili, imeandaliwa na Zamarad bin Alungado. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.